Tumekaa kitako hichi tunamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru juu ya neema ambazo alizotuneemesha. Akawauliza, Allahu ma ajlasakum illa dhaka, je, hamjakaa kwa ajili ya jambo jingine isipokuwa hilo ambalo mlonambia? Akamwambia, naam, hatujakaa isipokuwa kwa jambo hili ambalo sisi tulikwambia, na hichi ni kiapo manake. Akawaambia kwamba ma astahlafkum tuhmatan lakum, sija kuwapisheni kwa sababu mnakutuhumuni kwamba mmenidanganya, lakini hivi hivi ndivyo ambavyo alivyotukuta Mtume sallallahu alaihi wasallam tukiwa na sisi tumekaa, bimaana kwamba akiwemo yeye Muawiya na baadhi ya masahaba wengine walikuwa wamekaa msikitini wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakuta wamekaa msikitini, akawauliza vile vile ambavyo walivyouliza Muawiya, na wao wakamjibu, naam ya Rasulullah, ma jalasna illa nadhkurullah wa nahmaduhu alaina lilislam hidayatan lilislam wa manna Allahu alaina. Hatujakaa msikitini isipokuwa tunamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru kwa hidaya aliyotupa akatuongoza tukaweza kuwa Waislamu, na vile vile kwa neema mbalimbali ambazo alizotuneemesha. Mtume akawaapisha na wao wakarudisha kiapo, wallah ma jalasna illa dhaka, hatujakaa isipokuwa kwa ajili hii. Mtume akawaambia, sijakuapisheni kwa sababu ninakutuhumuni, lakin atani Jibril fa akhbarani anna Allah subhanahu wa ta'ala yubahibukumul malaika. Hili ndio jawabu kwamba vikao vyovyote ambavyo mja anakaa kwa ajili ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kushukuru zile neema ambazo alizoneemeshwa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajisifia na anajitangazia kwa malaika wake, watazameni waja wangu, waoneni watu wangu, waoneni watu wangu wa karibu. Kwa hiyo na sisi tunatarajia miongoni mwa hao ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusifia kwa malaika wake. Lakini vile vile katika jibu ambalo walilojibu masahaba, tunashukuru kwa neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha. Ma hiya a'dhamu neema, tunatakiwa tuifahamu neema gani ambayo nzito kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha. Anaturejea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake alipotwambia, laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula. Hadha huwa an-ni'ma, hadha huwa awdahu an-ni'ma, hadha huwa akbaru an-ni'ma, hadha huwa ashrafu an-ni'ma, hadha huwa ahsanu an-ni'ma. Laqad manna Allah, hakika hadha lile litahqiq, lio litakrib bal litahqiq. Hakika laqad manna Allah, hakika Mwenyezi Mungu amewaneemesha lilmu'minina, juu ya waumini. Ma hiya neema ya Rab? Idh ba'atha fihim rasula, alipowaleta au alipomleta miongoni mwao nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min anfusihim, kutokana na nafsi zao, miongoni mwao, bashar mithluhu, ni kiumbe mfano wao. Hakumleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtume malaika, kamleta mtume, innahu basharun laysa kalbashar. Mtume ni kiumbe lakini sio kama kiumbe, sio kama sisi, khasa khususia.
Min anfusihim yatlu alaihim ayatihi, anawasomea dalili zetu, ay tauhidi. Wa hadha huwa dalil, anawasomea waja, anawaelekeza waja, anawafahamisha nani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anastahili kuabudiwa. Yatlu alaihim ayatihi, anawaelezea, hamuoni jua linatoka mashariki linakwenda magharibi? Wa fi anfusikum afala tubsirun, jua nafsi zenu hamuoni maumbile ambayo alokumbeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwepo wake hamuoni? Hadha huwa tauhidi. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakihim, anawataharisha na radhaidhi dania, akhlaki zilizokuwa sizo ambazo walizokuwa wakiishi Waarabu na kabila na makabila mengine, mataifa mengine ambayo yalikuwa sio Islamu, Kaisar wa Rum, akhlaki zilizokuwa sizo, masala ya riba, masala ya fawahisha, masala ya uongo. Wayuzakihim, halafu akaja nini? Wayuallim, laysa wayatlu. Mwanzo imekuja yatlu alayhi bimaana tauhidi, wayuallimu alkitaba, alkitaba sharia. Mtume swalla sallam alikuwa anatufundisha sheria, ahkam, sala hukumu yake hivi, funga hukumu yake hivi, muamala hukumu yake hivi. Wayuallimukum kitaba wal hikma, alhikma bil muamala, adabu liljirani, adabu lilbirri alwalidain. Hadha huwa akbaru ni'ma biwujudi almustafa sallallahu alaihi wasallam. Hakuna neema katika ulimwengu isipokuwa huwa akbaru biwujudi ni'ma biwujudi almustafa sallallahu alaihi wasallam. Bimahabbatihi tartahu biha an-nufus, kumpenda kwake ndio kitulizano cha nyoyo zetu. Na ndio maana ukakuta kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakujalia ulimi wa kuweza kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mwenye ulimi aliyeumbwa wa kuweza kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna. Kwa sababu kadri tutakaposema sisi tutajitahidi kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuna uwezo huu, kwa sababu ulimi huu unasema uongo, ulimi huu unadanganya, ulimi huu unaotumia kwa sababu ya kujipatia kipato ambacho si cha halali, ulimi huu unatukana, ulimi huu alafu unasema ulimi huu unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tunasema tunamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini zitazame sigha zote, mifumo yote iliyowekwa ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi unakuta kwamba tunamrejeshia mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndo amsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisema Allahumma salli ala Muhammad, nani anamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Maana maneno haya kwamba Mwenyezi Mungu msalie nani? Mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alayhi. Mwenyezi Mungu anamsalia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sala yoyote utakayoiweka basi unamrejeshia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsalie mtume wake. Lakini thawabu zile za kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala za kumsalia mtume wake, basi anaturejeshia sisi waja wake, kwa sababu umma huu umma wa unyanyuo, sio kama walivyodai wengine umma wa ufufuo. La, umma huu umma wa unyanyuo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba kalamu, kabla kuumba kila kitu, akaiamrisha kalamu iandike. Kalamu ikauliza, kaifa aktub ya Rabb? Akamwambia, uktub ummata Adam, man ata'ani dakhalahu aljanna wa man asani dakhalahu an-nar. Fadhakara umamu almutawali ila an wasala ila sayyid albashar Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Akawa anaandika kama alivyoandika ummati Musa, ummati Hud, ummati Yunus, ummati Idris, ummati Suleiman. Lakini alipofika kwenye ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anaandika kama alivyozoea, ummati Muhammad man ata'ahu dakhalahu aljanna wa man asahu dakhalahu an-nar. Baada ya kufika kwenye nuni tu Mwenyezi Mungu akaiatibu, akaigomba kalamu, ummatu habibi hauandikwi hivyo.
Ya Rab, kaifa aktubu ummat habibak? Akaiambia uktub ummatul mudhniba wa rabbun ghafur, andika kwamba umma huu ni wenye kukosea na Mola wao msamehevu. Umma, naam umma, lakini umetegemezwa kwa nani? Ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadha hiya alghaya, hadha hiya albaraka biwujudi sayyidi alkaunaini sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana na yeye akatuambia kwamba salamu zenu na sala zenu zinanifikia mimi. Limadha? Liannahu hai, kwa sababu Mtume swalla sallam hai. Ukisema kwamba kafa itakuwa kafa kwako wewe, kwa sababu tunakatazwa baadhi ya watu wengine asiyekuwa Mtume swalla sallam tusiseme kwamba amekufa. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, wala taqulu man haulai alanbiya almalaika, la wallah annas adid. Ya Rabbi, tumewaona hawa wamekufa na damu na tumewazika, hawasemi hawatweti. Wala taqul, Mwenyezi Mungu anatukataza la nafi la nahi, wala taqul liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Hayo ndio makatazo ya kwanza, bali akatuthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala, bal ahya, hawa wapo hai, nyie tu ndio mnaona kwamba amekufa. Ikiwa hawa binadamu wa kawaida tunaambiwa wako hai, fa kaifa bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.